Kipaji kabisa mwanangu. Anakimbia kamera. Mwanangu, wewe kipaji. Angalia, angalia mfano. Njoo mwanangu.
Sasa bwana naona aibu huyo.
Njoo.
Wa sawa hivi wa
Njoo uchane mwanangu. Eh?
Siku nyingine au baadaye jioni wewe
Siku nyingine leo baadaye njoo kwanza. Njoo basi, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze hapa. Sawa. Njoo. Njoo tuzungumze msanii. Bwana huyu msanii ananikimbia hapa. Bwana msanii, mimi nataka twende studio mwanangu. Siku nyingine. Leo hutaki kuchana.
Mida ya jioni, ngoja kwanza ni boost mambo ya pesa.
Mimi njoo basi tuboost hapa.
Baadaye.
Njoo tuboost mwanangu.
Huyu hapa hivi anajua kuimba huyu. Mkali
Huyu dogo mkali. Sasa mimi nataka nianze na wewe. Angalia mikato yako nini? Unyama ni mwingi.
Mida bado.
Mimi bado. Mida gani wako unakuwa free kupiga mkali.
Huyu hapa Rapture.
Huyu ndo Rapture. Ah, Rapture anakimbia. Rapture amekimbia.
Bado mida ya jioni. Mida ya jioni.
Chongo. Unapiga kama Lunya fulani hivi. Oh, hebu kidogo style.
Mida ya jioni. Mida ya jioni.
Wewe style.
Mida ya jioni. Wewe mida ya jioni kwa hapa hapa.
Uko hapa?
Eh, niko
Wewe Lunya style hapa.
mida ya jioni hapo.
Lunya unaogopa kamera mwanangu. Lunya jiachie kidogo mwanangu. Kila mtu hapa anakukubali, umeona yale macho. Yaani watu wanasema da huyu mwana anajua, mwana mkali, muziki anaweza.
Hamna hamna. Hamna.
Wewe mwenyewe unamkubali, si ndio? Hebu wewe mwenyewe unamkubali mshikaji. Anajua. Anajua vipi? Sasa mwanangu, wana wanakukubali, mashabiki unao hao.
Mwache bwana, mida ya jioni uhakika sana.
Mashabiki unao, fans unao mwanangu. Oi, huyu jamaa wewe mwenyewe si unamkubali?
Eh, sahi.
Uwezo upo wa kutosha. Sasa mbona nakimbia mic?
Mida ya jioni.
Wewe unakimbia kamera mwanangu.
Ngoja kwanza ni boost mambo ya Anashindwa kujiamini.
Mimi nataka nikupeleke duniani.
Anashindwa kujiamini.
Jiamini mwanangu, nikupeleke duniani.
Jiamini wewe, uende Wasafi. Wewe mida ya jioni hapo fresh.
Mida jioni. Wewe mpaka mida jioni tu. Sasa hivi imeshafika jioni.
Hapo muda bado bado.
Imeshafika jioni, angalia.
Bado security. Muda bado kabisa. Muda bado.
Hebu lete tuone.
What security?
Lete.
Muda bado.
Muda wenyewe si ndio jioni.
11:30 hapo. Wago limesimama kama mlinzi ni uko wa mbuzi bodyguard fulani
Sasa 11:30 wewe ndio unakuwa vibe limepanda. Umeshtua pesa za kutosha, nyama ni mwingi.
eti
Lakini si umeshtua kidogo sasa hivi. Unajua uta disappoint fans wako. Eh? Fans wanakukubali. Kwa mwanangu. Eh? Nini kinamfanya mwana akimbie wakati ni mkali?
Ni nini mnafanya? Ah, kamera labda.
Kamera. Lunya. Oya Lunya. Lunya mbona unakimbia?
Hamna, wewe mida jioni hapo.
Wewe Lunya, wewe mida yako huwa ni sasa hivi ndio jioni. Eh? Ah, Lunya. Lunya fans wako wote hao uta disappoint. Zangu Lunya anakimbia. Ah, mimi mwenyewe sielewi. Hataki kuonyesha kipaji. Bwana kama kawaida. Wewe mwenyewe unaonekana ni mkali pia. Ah, ushindi mwingi. Hebu shika kipaza kwanza. Shika kipaza sasa mwanangu.
Shika sasa kipaza sauti, unaogopa nini?
Shika kipaza tuzungumze hapa. Shika. Kama kawaida. Uko poa. Wewe unaitwa nani?
Baraka.
Baraka. Bwana Baraka, unafuatilia si muziki unafuatilia? Ngoma gani unalikubali? Ngoma gani unalikubali? Ambalo unajua kabisa ukiamka hivi hata umezimia ukaamshwa hivi, umezinduka unalitaja.
Ngoma ya Diamond.
Goma lipi hilo?
Kuna mengi.
Moja tu ambalo unajua kuna mengi lakini kuna lile moja ambalo waga ni kama wadi. Chekecha chekecha hilo moja.
Umelisahau.
I miss you.
Sasa hiyo imesi mimi naomba pesa moja tu pale. Vesi moja tu hapo, yani unichapie vesi moja tu pale. Si anaimba halo hapo vipi sijui. Nichapie hapo vesi moja. Alafu nisikie kipaji kipo kweli. Twende kazi mwanangu. Twende kazi mwanangu.
Omba la kike linachekacheka hivi.
Pia fans wako wote wanakutazama.
Au usiniangushe, ulitoa laza juzi.
Umewaaminisha kipaji kipo.
Au tufungue kitambaa macho.
Usiwaangushe wana. Twende kazi.
Au unataka jibiti? Anataka imbeni.
Twende kazi mwanangu.
Asema yao.
Jao nini?
Saja vipi mtoto wa kike au? Wa kike ndo anajishaua. Mimi
Unaona fans wako una
Oh, achanie kidogo mwanangu.
Ujanja wa bure tu.
disappoint mwanangu.
Ujanja wa bure wewe mwanangu.
Eh?
mjanja kumbe bwabwa.
Nani? Ah, mwanangu anataka kusaidiwa.
Ujanja wa bure. Sasa sisi
Oya, mwamba anataka umsaidie.
Bana nipe vitu mwanangu. Sasa hiyo.
Kama kawaida, kipaji kipo, akapela za kutosha, mashairi kichwani.
Poa sana.
Ngoma gani unalikubali bwana?
Ya vijana. Ngoja kwanza nimsaidie mwanangu. Huyu mwanangu kwanza mkubwa wa Mondi mwenzako.
Umsaidie. Wa Mondi mwenzako. Twende kazi mwanangu.
Kwa hiyo bado utaje umetaja ngoma gani?
Aleta kilini hapo kakati huyu.
Bwana yule jamaa anajua sana.
Mimi nilikuwa
Anajua. Twende kazi.
Na kutolea kwa mfano verse ya pili nataka niingie ya kwanza tuenda pale ya pili ile pale.
Ya pili, eh?
Anakwambia hello.
Eh?
Ah, kwanza ya pili.
Ya pili.
Yawezekana.
Sogeza maiki kwenye nani.
Sogeza mic.
Ah, hapa hivi ah, sahi sahi.
Ehe. Twende.
Ile si ya mwanzo kabisa pale.
Wewe mwenyewe tu chapa, chapa utembee.
Ngoja nianze pale. Hello.
Eh?
Hapo vipi sijui unanisikia?
Ehe.
Hello. Kuna maneno natamani kukwambia. Hello, tafadhali usije nikatia. Hello darling, ona mpaka nasahau kusalimia. Habari gani?
Ah.
Leo nimekumbuka sana na mama yangu twakuwazaga.
Kumbuka sana. Ehe. Ah ah. Sasa je?
Vipi nyumbani, hali ya umeona wapi?
Ehe. Ehe.
Na anti Shai wachimwaga.
Ah ah. Bwana
Wana jamaa naongelea maisha, ile verse ya pili ndio imekuja kuikubali zaidi. Kumbuke verse ya pili anaingia pale unasema sasa pale kuna sasa hivi.
anaingia. Sasa geukia kamera vizuri hapa na mwana unamwambia kabisa verse ya pili inajua kuimba.
Pale kuna verse ya pili.
Tulikuwa wote wakati tunaiandika hii. Geukia kamera hapa.
Anakwambia sasa pale anakwambia kwamba yawezekana pale anamwambia kwa mshikaji naongea na namkubali kwa sababu anajua Mondi ana vitu vitatu kwanza.
Ha?
Katika hivyo vitu vitatu yani vinakusibu lazima umkubali. Unajua Mondi watu wengi tunamkubali ila kujionyesha hadharani ndio watu, yani watu wanataka kumkubalia yani mtu unajua kuna ile mtu kama Hussein Machozi akumbuka kuna ngoma moja aliimba.
safari unasubiri nini?
Alisema utaipenda kwa
wewe unajinadi.
Sasa kabla hujafika kwenye utaipenda, tupige verse ya pili.
moyo kwa chupi. Verse ya pili pale, verse ya pili pale anakwambia nakumbuka pale anakwambia haya sawa kaka, najua naona mkubali.
Wewe usiseme wengi wanamkubali, sema unamkubali wewe.
Wewe mbona niona unacheza kwa masa hapa kule ali nyuma ali. Umeona? Haya sawa.
Twende kazi.
Anakwambia yawezekana ahadi zangu zisizotimia, ndio maana haukutaka kusubiria.
Ehe.
Nasema nyama, mwisho wa siku naleta bamia, chai mchana, usiku dona kurumangia.
Ha?
Nilitamani sana. Umeona hapo kuna madini unapata kidogo.
Twende kwenye madini kwamba nilitamani sana
Au mbele mbele kidogo amenalia hapo kidogo alinichanganya changanya, lakini ndio hivyo mwanangu.
ila nguvu yangu ndo hapo iliishia.
Ndio ilipoishia ningekuwa na uwezo.
Ningelikuwa na uwezo
Sasa pale kwenye nasema nyama, mwisho wa siku naleta bamia, chai mchana, hapo ndo na kurumangia.
naleta bamia siku. Oya.
Unapata maisha mwanangu, chai mchana, yani mchana ndo chai.
Oya. Ehe.
Hapo ndo na kurumangia usiku.
Kipaji. Oya wanangu, hata makofi mnamnyima mwana.
Hawana mkubali mafanzo zangu wa Mondi mwanangu.
Oya, mwana kaokoa jahazi.
Nimemwokoa mwanangu wewe, nimemwokoa.
Hamna.
Kipaji kipo hapa.
Au familia ya Diamond.
Nimemwokoa mwanangu.
Familia ya Diamond.
Yaani huyu Diamond si unajua Mondi mwamba.
Sasa wewe Diamond unamkubali, huwezi kuimba hata verse yake moja.
Ah, sasa ni si unajua nini watu.
Hao ni chawa tu.
Au sio?
Ila Diamond anajua.
Sasa Lunya amekimbia.
Lunya anakimbia.
Lunya anakimbia.
Ah.
Lunya ananiambia kipaji kipo akakimbia.
Vibe bado.
Lunya unamkubali nani? Unamkubali Diamond? Ngoma gani unataka kunichapa?
Chukua maji, chukua maji, chukua maji.
Chukua mic Lunya. Ah, Lunya.
Ah, Lunya unatuangusha.
Bwana mwanangu wewe unaitwa nani?
Bwana anaitwa Joseph.
Bwana mwana umetisha sana kulikuwa jahazi la mwanao.
Ni sikufanya mwanangu anani.
Sasa wewe goma ambalo unalikubali kutoka kwa Mondi la kwako wewe.
Ah, ile kwa mshikaji wangu ile.
La kwako wewe.
Bwana kuna goma moja inaitwa kitambo kidogo. Asema inaitwa Kipofu.
Kipofu. Sasa hilo kipofu mimi naomba nichapie verse moja tu. Nichapie verse moja tu kipofu.
Moja nani akeko
Unajua
Yaani hapo chapa dondoka mwenyewe akapela yako umetulia.
ila kitambo kidogo mimi ni kweli natamani ila haiwezekani nifungue macho nikuone. Kwa sababu gani unanipenda sana wakati siwezi mimi kukuona? Pale inapoanzaanza kidogo, kwa sababu ni ya kitambo kidogo, nimesahau kidogo inapoanzaanza, ila ile ngoma ukisikiliza fresh mwanangu, ile ngoma moja sasa Mondi bwana anajua kuandika mshikaji, mtunzi moja mzuri sana.
ngoma unakubali
Kalisikiliza ile pini mwanangu, mimi kidogo kama nalisahau sahau, lakini bonge la pini. Kuna Kipofu, kuna La Salama.
Mimi nitaenda
Hasa achana hizo za kitambo, kuna hizo za sasa hivi za anakwambia DJ ngoma iweke repeat. Inatia James. Ai bwana leo.
Wewe mwanangu, wewe umetisha sana.
Anajua sana hizo. Anajua sana mwanangu.
Pamoja mwanangu.